Yes, karibu katika Jesus Power TV. Leo tupo katika nyumba ya mtumishi wa Mungu Apostle Dunstan Maboya. Apostle Maboya, karibu sana.
Thank you, thank you.
Ambaye ni pamoja na Doctor.
Amen.
Yes, asante sana. Dr. Maboya, wewe ni mwangalizi wa makanisa ya Calvary Assemblies of God Tanzania.
Yes.
Lakini pia hapa hapo tunajua kwamba wewe ni mmoja wa washirika au mmoja wa watu kwenye chama cha CPCT.
Yeah.
Kuna tamko tumelisikia sasa hivi limetoka hapo ambao ni wanachama au kama waraka au tamko la CPCT kuhusu mambo fulani fulani ambayo yanaongelewa hapa katikati. Na wewe ukiwa mmoja wa hawa wa CPCT na matamko aliyotoa, kwa nini umetoa tamko gumu namna hii, Apostle Maboya?
Ati ni tamko la kawaida, hiyo ni moja ya kazi. Mnapokuwa na chama ambacho kimekaa pamoja, samahani, matamko kama hayo ni ya kawaida, ni ya kawaida. Ni matamko ya kawaida ya.
Matamko kawaida. Lakini tukiangalia katika ndani ya hii ili tamko ambalo limetoka la wanachama wa CPCT ambao wewe pia ni mmoja wao, ina maana kwamba wameongea kuna vitu mbalimbali hapa katikati. Kuna issue ya watumishi mbalimbali wa Mungu safari wanatumia vitu ya kadhalika, wanatumia maji, wanatumia mafuta, pipi, kuna keki, kuna toothpick, ni vitu vingi sana kwenye hili tamko ambalo limetoka hapa. Wewe kama wewe unasemaje kuhusu hili ya Dr. Maboya?
Hapana, kuhusu tamko sina pingamizi nalo. Hilo tamko sina pingamizi nalo, ninaliunga mkono, lakini linahitaji tafsiri kubwa sana. Linahitaji tafsiri nini kubwa. Sehemu ambayo italeta utata ni kwenye zile tafsiri. Yeah, ni tamko liko halali na kila kitu, lakini linahitaji tafsiri kubwa nini sana, kwa sababu kwenye ili tamko vimeainishwa vitu vingi. Bahati mbaya na mimi sikuwepo katika hiko kikao kwa sababu ya udhuru niliokuwa nao, nilikuwa na udhuru, sikuweza kuhudhuria. Ni tamko ambalo ni jema, lakini linahitaji tafsiri kubwa sana. Alihitaji kwenda kwa nini? Kwa ila ya haraka. Ni sawasawa na mahakamani, unakuta jaji anaweza akatoa nini hukumu, alafu baadaye ukakuta maloya wanasimama sasa, no, tunahitaji nini? Tafsiri ya kipengele hiki hiki na hiki, na hili vile vile linahitaji tafsiri. Mfano, lazima tutenganishe haya mambo ya toothpick, sijui sabuni, sijui hivi na hivi na vitu vingine. Lakini nafikiri kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinagombewa zaidi hapa ni kuhusu uuzaji wa maji pamoja na nini na mafuta, maji pamoja na nini na mafuta. Sasa hiki kitu kinahitaji tafsiri nini kubwa sana. Biashara yote, kitu chochote kuuza, kitu chochote kuuza kwa ajili ya faida au kwa ajili ya faida yako binafsi, yani unatumia nguvu ya Mungu kwa ajili ya faida yako binafsi, hiyo sio haki. Na Mungu mwenyewe huwa anaangalia, kwa sababu anasema kwamba kuna watumishi wengine wanahubiri kwa sababu ya matumbo nini yao, wengine wanahubiri kwa sababu ya mashindano, na wengine wanahubiri kwa sababu ya wito mkuu. Lakini potelea mbali, Yesu anafanya nini? Anahubiriwa. Ndio maana nimesema panahitaji tafsiri kubwa sana, na nisingelipenda kwa sababu sikuwepo, na najua kwamba wameongea vitu vingi mpaka kufikia hilo, kufikia tamko. Sasa siwezi nikatoe big comment, lakini kama jinsi lilivyo linahitaji tafsiri kubwa sana. Ila kwa mawazo yangu, kama ningelikuwa hapo, ningewaambia kwamba kabla hamjatoa tamko hili, ni vizuri hao walengwa ambao mmeletewa tuhuma zao, ambao mmesikiliza tuhuma zao, kama wako ndani ya wanachama wa CPTC wangeitwa kuhojiwa kwanza, na baada ya kuhojiwa ndio baadaye litokee nini tamko. Kwa maana hata Adam na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Eden walimkosea Mungu. Mungu alielewa each and everything, lakini aliwapa opportunity, akawaita na kuwauliza, na ndipo baadaye akatoa nini judgment. Kitu kama hicho. Sasa kitu ambacho kinachoweza kusumbua kidogo kwa watu wengine, kwa sababu vuguvugu hili sio kwamba limeanzia hapo tu, hapana. Ni mtu lazima atakuwa alipeleka hoja, na hoja hiyo lazima ilipelekwa na watu wa JKK, kwa sababu walikuwa na korabo meeting mwanzoni, walikuwa na korabo meeting ambao walikaa, ambao walikuwa JKK na pamoja na CPTC, waliweka mkutano wa nini wa pamoja. Kwa mimi kwa binafsi yangu, kwa kuelewa kwangu kidogo, ni kwamba haya ni matokeo ya shinikizo la ule mkutano wa pamoja ulioweka kuweka, na kama walichukua mawazo ya JKK alafu wakakorabo pale na kuyaleta pale kuweka shinikizo, watakuwa wameinyima haki CPTC kuweza kudigest kama referee au mlinzi wa amani na kutoa ile tafsiri nini, tafsiri kubwa, kwa sababu inahitaji tafsiri nini kubwa sana, kwa sababu na sisi vile vile ni memba wa CPTC, na kama kulikuwa kuna kosa lolote mahala pale, lazima ningeitwa kwenda kuulizwa.
Kama mmoja wa wanachama, sio kuzungumzia kwenye mitandao. Ndio maana sipendi kulizungumzia kwa hali ya ukubwa zaidi. Yeah.
Dr. Maboya, kupitia ile tamko la CPCT tumesikia kwamba kulingana na ile tamko kule kwenye ndani ya ile barua inasema kwamba watumishi wa Mungu hawa wanauza hivyo vitu makanisani au katika huduma zao, ambao wamesema kwamba hizi ni fedha za aibu zinapatikana kupitia jina la Mungu. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Yeah, siwezi nikalipinga sana kwa uzito, lakini na siwezi nikaliamini sana kwa ujumla, kwa sababu hawajamuainisha mlengwa mwenyewe na muhusika wa jambo hilo. Unaona? Lakini kama wangelikuwa wamesema fulani anauza na fulani fulani, hakuna haja kutaja, unataja tu. We kama ni mkubwa unataja, we kijana unafanya hivi, unafanya hivi. Umenielewa? Lakini mimi ninachojua kwa ufahamu wangu mdogo ni kwamba katika tuhuma hizo nusu na sadiki, nusu na sadiki zipo, lakini zinaweza zikarekebishika kama zipo. Mfano sasa katika umoja wetu wa huduma tano, mimi nikiwa kama mmoja wa walezi, na kiwa na makamanda wengine wakina Mwingira, yani Prophet Neville Mwingira, na tunaye Bishop Gwajima ni mmoja miongoni mwa walezi. Lengo letu kubwa ni kwamba ni kurekebisha kama kuna kitu chochote kinahitaji kurekebishika, ili kulifanya taifa letu liwe na nguvu na taifa letu liweze kufanikiwa. Hilo ndio lengo nini? Lengo lililo kubwa, sio kwa lengo lingine la ubinafsi. Kwa sababu kama lengo la ubinafsi, mimi basi ningebaki peke yake. Kwa sababu Calvary of God tuna mtandao nchi nzima. Tusingekuwa na haja ya kustruggle for anything, lakini tuna uchungu na nini na taifa. Na tunachotaka vijana wakae kwenye hali nzuri na uweze kuwa, kwa sababu injili imetoka mbali sana, wakae vizuri na wawe faida kwa ajili ya kanisa. Faida kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo nafikiri kitu kinachotakiwa, na nitatafuta muda ni waone hao baadhi ya viongozi wa juu ili watupe hayo majina, kama kuna miongoni mwa hawa vijana ambao tunawasimamia wana vitu kama hivyo, basi tuweze kuwasaidia kitu kama hicho. Tuweze kusaidia. Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 60. Zaidi ya milioni ngapi?
60.
60. Kwa hii tamko lolote linalokuja lazima liwe limechukuliwa kwa kina kirefu sana. Kwa sababu gani? Maji kutumika au mafuta kutumika au upepo kutumika, hizo zote ni symbol za Holy Spirit. Ni symbol za Holy Spirit. Na ninachojua kitu kimoja, Yesu Kristo, hawa watu wote unaona maelfu ya watu wanawafuata watu ambao watumia vitu kama hivyo. Mtu hawezi kuja kwako asipovutwa na Baba. Hawezi kuvutwa kwako asipovutwa na nini na Baba. Mimi of course vitu kama hivyo sivitumii, na sio kwamba sivitumii kwa sababu sivitaki, kwa maana level yangu mimi ninalo agano na Mungu. Kuna agano ambalo anipa kwa sababu Mungu anatenda kazi na levels za watu. Yaani kuna level hii, kuna level hii, kuna level, yani levels zinapishana. Kwa hiyo kwa level niliyofika mimi, actually I don't need actually to use anything else. Mimi huwa natoa tamko na linatokea mahala pale pale. Na ndio maana kuna watu wengine wanasema jamaa huyu mbona hataji jina la Yesu na nini. Kuna vituko vingi sana. Kuna vituko vingi. Sasa kitu kama nani, hivi vitu vinakwenda na mafunuo. Na ndio maana unakuta tumeamua kuweka huu umoja wa mitume na manabii ili kama kuna mtu yoyote yule ana matatizo tuweze kuwasaidia. Na ili tamko la CPTC mimi sina tatizo nalo, lakini lilikuwa linahitaji upembuzi wa nini, wa kina, yani tafsiri kubwa zaidi, lisichukuliwe kwa wepesi namna hii. Lakini sidhani kama walikuwa na nia mbaya, no. Walikuwa wanazungumza kwa yale makanisa yaliyo wanachama, makanisa yaliyo nani, yaliyo wanachama.
Wanachama.
Sasa ni vizuri ya makanisa yaliyo wanachama wasipokee shinikizo la nje, na kama watapokea shinikizo la nje wasipokee shinikizo la mgeni. Waangalie huyu mwanachama ambaye tunampigia kelele amekuwa mwanachama wetu toka lini, na anayepiga kelele ameingia lini kuwa mwanachama. Hivyo ni vitu ambavyo lazima viwe black and white.
Yes, asante sana Dr. Maboya. Kulingana na lile pia tamko la CPCT, wameongelea kwamba vitu kama hivi ambavyo watu sasa hivi wanaanza kuviamini na imani zao zinakuwa zinarudi nyuma. Wewe kama unasemaje kuhusu hilo? Kuhusu watu wanaondoka katika mlaaniko, katika mstari wa Mungu wanaelekea kuviamini vitu kama hivi. Wewe kama unasemaje?
Siwezi kupinga vitu hivyo kwa sababu inategemea na thinking capacity ya mtu, uwezo wa mtu jinsi nini, jinsi ulivyo. Mtu ukishakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri, vitu vingine haviwezi kukupa hofu. Lakini ninachojua, kanisa la Bwana limejengwa chini ya misingi ya mitume na nini na manabii. Milango ya kuzimu havita nini, havitaliweza.
Kama mfano mimi ungeniuliza swali hili moja, sasa hawa wanaogawa pipi, wanaofanya hivi na hivi. Mimi nimezunguka nchi nyingi sana, nimekuta watu huko wanauza mashuka, wanauza taulo, wanauza nini miaka, lakini siku hizi wameacha kufanya biashara hizo. Unaona? Nyingine zinafanyika kwa ajili ya njaa tu, nyingine zinakuwa kwa sababu ya mizaa tu. Ndio maana tunataka watu waondoke kwenye mizaa, tusichukue kama a big issue. Lakini nafikiri hapa tatizo kubwa, kuna kasi ambayo inayotokea. Hawa vijana wanatuzidi, wanataka tusumbua sisi wazee. Sijui unanielewa hapo? Spidi wanakwenda, kwa sababu unaweza kukuta kwamba kuna miujiza ambayo inatokea kupitia hayo hayo maji pamoja na nini na mafuta. Umeelewa bwana? Na kule wananchi nje wanachotaka ni majibu, hawataki mambo ya story. Alikuwa mgonjwa kapona, alikuwa hivi kapona. Sasa kusema kwamba hiyo ni mapepo, sasa wewe mwenye Mungu shusha kitu chako. Ndio mimi nataka niwaseme ya kwamba wote wanachama wa CPTC ni wakati wetu sasa wa kumuinua Mungu na kuidhihirisha ile nguvu ya Mungu bila kutumia hivyo vitendea kazi, ili hawa wanaotumia vitendea kazi tuwameze. Mbona tumewazidi waganga kienyeji? Miaka ya zamani hapa Tanzania watu walikuwa wanakwenda kwenye ushirikina. Sijui ukienda Tanga huko nasema nazi zinazungumza, leo hazizungumzi. Tunakwenda huko na huko. Ni jukumu la wanachama wa CPTC kuangalia wapi walipoipoteza neema, alafu warudi upya, alafu Mungu ashuke. Alafu wewe unayemkemea yule anayetumia mafuta unatakiwa uwe na nguvu kuliko zile, alafu unamvuta yule. Lakini kama wewe utakuwa unazungumza lakini wewe mwenyewe umechoka, wao watasema ni fitna. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Acha Mungu wa Eliya aonekane na Mungu wa Baali afanye nini aonekane. Nafikiri it was high time kwa ajili ya mwili wa Kristo, hata nizungumzie kwa CPTC, sisi ambao tuko kwenye umoja ule, tuinuke sasa na Mungu wa Eliya ili Mungu wa Baali aanguke. Lakini hatutamkemea Mungu wa Baali kwa maneno tu au kwa story tu kuzitunga. Watu wanataka majibu.
Majibu.
Lakini vile vile mi upande wa biashara, upande mfano unatumia hii kufanya mambo ya biashara na nini, ukweli iko mimi sikipendi na sikitumii na sijawahi kutumia katika maisha yangu yote. Utumishi huu ni mwaka wa 45. Sijawahi kufanya nini? Sijawahi kutumia hiyo. Kuna njia ambayo Mungu ameniita nayo na siwezi nikahukumu kwa sababu nimeshaona dunia nzima, nimezunguka dunia nzima. Dunia nzima ninaelewa na ninajua kwamba mafuta yana uwezo wa kutumika. Umesikia bana? Maji yana uwezo wa kutumika, na hata baadhi ya wengine waliotoa hilo tamko wamekuwa wakitumia hivyo miaka yote. Umenielewa? Japokuwa leo limetokea hivi, ila kama kuna vijana wana matatizo hayo, tuwaketishe, tuwasaidie. Sisi ni wazee, mwendo tunaotakiwa kwenda hivi. Hiyo tutaleta baraka kwenye mwili wa Kristo na amani itadumu katika nchi yetu ya Tanzania.
Amen, amen. Asante sana Dr. Maboya. Asante kwa ajili ya ufafanuzi ya kupitia, kwa sababu kama na uko ndani ya hili chama cha CPCT. Lakini Askofu Maboya, tunajua kwamba wewe ni mwangalizi mkuu wa makanisa Calvary Assemblies of God nchini Tanzania. Lakini hapa karibuni kwamba umekuwa kama baba na mlezi kama ulivyosema wa huduma tano ambapo kuna mitume ndani, kuna manabii ndani hapo, kuna wachungaji, walimu alkadhalika. Wewe kama wewe, kwa kumalizia, unatoa tamko gani kuhusu chochote kilichotamkwa na CPCT? Karibu sana Askofu.
Sina pingamizi lolote. Ni mimi tamko langu, yani ushauri wangu kwa hili tamko lilotokea, hili tamko ni zuri, lakini linahitaji tafsiri kubwa.
Tafsiri kubwa.
Hicho kile linahitaji tafsiri kubwa na kupembua hivyo vitu. Tuweze kujua hii huduma ya pipi imekaa kwa miaka mingapi na nani anahusika. Huduma ya keki imekaa miaka mingapi na nani anahusika. Umesikia bwana? Maana inawezekana wakati mwingine watu wameiga tu sehemu alafu akazishushia. Na huduma hii ya mafuta imekaa muda gani? Inahitaji upembuzi, sio kitu cha haraka haraka. Na ningelipenda kabisa haya malumbano malumbano kwenye mitandao ya nyamaze. Hii inahitaji upembuzi, kwa sababu kwa mtu aliyeitwa na Mwenyezi Mungu na akawa amesimama vizuri na Mungu na akawa na uwito ndani mwake, huwezi ukauzima kirahisi namna hiyo.
Upembuzi.
Yes, mwana Jesus Power TV hapa tulikuwa na mtumishi wa Mungu Dr. Maboya tukiohojiana mawili matatu kwa ajili ya tamko ambalo limetoka na kanisa la CPCT, na yeye kakuwa mmoja wa waangalizi wa makanisa Calvary Assemblies of God, lakini pia ipo ndani ya CPCT. Tuliona ni vyema tuje nyumbani kwake tupate mawili matatu kuhusu tamko hili, na tayari ameshatuambia. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Asante sana askofu.
Asante. Mungu awabariki sana. Kazi yenu njema. Lakini next time msinivamie ghafla namna hii.
Asante sana. Yes, wewe ni mtu adimu sana, ndio maana tukaamua kwamba tuweze kukupata kwa sababu hatukupati easily hapa nchini Tanzania.
Yeah. Be blessed. You're welcome.
Asante sana, asante sana.
Amani idumu Tanzania.
Asante sana.
Thank you, thank you.